Yes, hii ni siku nyingine tena na hii ni kamera ya mwandishi, kamera ambayo inakumulikia taarifa zote za kimichezo kutoka sehemu mbalimbali ya mapande mbalimbali za dunia. Sasa kama ulikuwa ukipita pita na ukakutana nasi, sisi ndio wale kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa zote za kimichezo kutoka hapa Tanzania hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha tu unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivi bwana, utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Yaani pale ambapo tutakuwa tukiziingiza taarifa zetu, basi wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata kwa wakati kabisa na kuweza kuhabarika kwa wakati kabisa. Hakikisha tu unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi TV. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninakusanyia zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinajiri kutoka hapa Tanzania hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, leo tuko pale Msimbazi ambapo kama unavyojua kipindi hiki bwana ni kipindi cha usajili na watu mbalimbali wanasajiliwa na wengine wakiwa wanapewa thank you, yani asante ya wao kuwepo pale ambapo katika hiyo timu yao ya zamani. Mfano wachezaji mbalimbali kutoka Simba Sports waliweza kupewa thank you, ambapo mmojawapo ni Nungunungu Jonas Mkude. Huyu ni balaa, na nikisema Jonas Mkude, wewe kama mfuatiliaji wa masuala mazima ya kimichezo utakuwa unanielewa ni kipi ambacho ninakimaanisha. Sasa moja ya wachezaji ambao wamepewa thank you katika klabu ya Simba Sports ni Jonas Mkude, ambaye sasa hivi kuna tetesi mbalimbali, maneno ya watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ya kwamba huenda akajiunga na timu ya Young Africans. La sasa wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Wacha nasie tulisubirie kwa hamu kama je ni kweli, lakini kwa nini waseme kwamba anaenda Yanga na si Azam? Huenda ikawa kuna kitu nyuma pazia ambacho sisi hatukifahamu, lakini tutakifahamu tu baadaye. Nasi tukikifahamu au tukikiconfirm basi tutakuletea hapa hapa. Sasa leo bwana, mtu mzima kuitwa Aishi Salum Manula ambaye yeye ni golikipa na Tanzania One, golikipa huyu kutoka pale klabu ya Simba Sports ameweza kufanyiwa interview na moja ya chombo kimojawapo hapa Tanzania, ambapo ameweza kuhojiwa ama kuweza kuongea mambo mbalimbali ambayo yanahusu masuala mazima ya kimichezo. Kama unavyojua Aishi Manula yeye sasa hivi bwana yuko katika matibabu ambapo alipata jeraha katika vidole vyake kama sikosei, na hicho ndicho ambacho kimempelekea yeye kuweza kusitisha masuala mazima ya kimpira na kuweza kwenda katika harakati za kimatibabu. Sasa leo Aishi Salum Manula bwana ameweza kuhojiwa na chombo hicho na kuweza kuulizwa maswali kadha wa kadha, kuweza kuulizwa kuhusiana masuala mazima ya kimichezo kuhusiana yeye kucheza katika klabu ya Simba Sports na maswali mengine. Swali mojawapo ambalo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na ndugu yake, rafiki yake, mtu mzima kuitwa Jonas Mkude ambaye tunaweza kusema hapo awali alikuwepo naye katika klabu ya Simba Sports ambapo walikuwa wote wakicheza wote pamoja katika klabu hiyo, lakini sasa hivi Jonas Mkude amepewa thank you na yeye bado yupo katika klabu ya Simba Sports. Ameweza kuulizwa vitu mbalimbali, kimojawapo ikiwa ni kwamba je, alichokifanya Jonas Mkude ama maneno ambayo yanatapakaa kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana na kwamba Jonas Mkude anakwenda Young Africans, je, ni ya kweli? Na je kama akienda itakuwa kwake ni usaliti? Na Aishi Salum Manula ameweza kujibu swali hilo kwa uzuri kabisa na kusema kwamba kama Jonas Mkude alikuwa na urithi wa aina yoyote katika klabu ya Simba, basi hapo unaweza ukasema yeye ni msaliti. Na akaweza kuelezea swala hilo kwa uzuri kabisa kwamba kama yeye mfano akiwa yeye mfano yuko katika kabila la Manula na sasa labda akaenda kwa kabila jingine, timisi kwamba hapo ndipo itakuwa ni usaliti, kwa sababu hapo katika kabila la Manula yeye ana kipande chake, wazazi wake ama baba yake ameweza kuacha urithi na Ana kipande chake, ana sehemu ya urithi huo. Kwa hiyo kama akienda sehemu nyingine ama kabila jingine, basi itakuwa ni usaliti, kwa mujibu wa Aishi Salum Manula. Aishi Manula huyo akaweza kujibu hivyo, lakini akasema kama mtu basi hana chochote, ni mtu ambaye tu wa kawaida, hana urithi wa aina yoyote, basi yeye haoni kwa upande wake kama huo ni usaliti, bali anaona kama ni kitu tu cha kawaida, kwa sababu hata akimaliza muda wake hapo Simba Sports ama mtu yote, mchezaji yote akimaliza muda wake katika hiyo klabu, kama hana issue yoyote ama urithi wote katika klabu hiyo, na akaenda klabu nyingine, yeye anaona ni sawa tu, kwa sababu hayo ni maisha na mtu anajitafutia maisha yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuhusiana na swala la Jonas Mkude amelijibu vyema na kusema kwamba haoni kama ni usaliti endapo kama Jonas Mkude akiwa ama akijiunga na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo yeye akaona kwamba ni jambo tu la kawaida na ni kwa sababu pia ya utafutaji. Yes, mara ukiachana na swala hilo bwana, pia ameweza kuulizwa na masuala mengine mbalimbali ya kisoka na ameweza kuyajibu vyema tu, na hapo aliulizwa akiwa huko kwao jijini mkoani Morogoro pale, na yeye kuweza kujibu mambo hayo kwa uzuri kabisa. Leo nimeamua kuweza kuletea swala hili na kwa undani zaidi kukuletea kuhusiana na mtu mzima kuitwa Aishi Salum Manula kuweza kuongelea swala zima la yeye amelipokeaje swala la Jonas Mkude ama nungunungu huyu kuweza kupewa thank you na kuweza kuondoka katika klabu ya Simba Sports, lakini pia na tetesi ambazo zinasambaa huko mitandaoni ya kwamba anasajiliwa na klabu ya Young Africans. Kupitia maelezo hayo ama interview hiyo, Aishi Manula ameweza kujibu swala hilo kwa uzuri kabisa. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu katika kamera ya mwandishi ni kuhakikisha ninazikusanya taarifa zote za michezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Hakika na wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ambacho ukijui ni kwamba ukifanya hivyo wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.